Habari za leo na heri ya mwaka mpya kwa wote. Tunapouanza mwaka huu wa 2025, tunatumai kila mmoja ana matumaini mapya na mipango yenye mafanikio. Katika taarifa yetu ya kwanza ya mwaka, tunaangazia tukio la kushangaza lililotokea mwishoni wa mwaka uliopita. Kitu cha ajabu cha metali kimeripotiwa kuanguka kutoka angani tarehe 31 Desemba 2024 na kutua takriban kilomita 2 kutoka kituo cha polisi cha Mukuku, kusababisha mlipuko mkubwa uliosikika hadi kilomita 50. Mashuhuda walieleza kuona mwanga mkali kabla ya kusikia mlipuko huo. Maafisa wa polisi walizingira eneo hilo mara moja, huku wataalamu wakitarajiwa kufanya uchunguzi kubaini asili na madhara ya kitu hicho. Huku wataalamu wakitarajiwa kufanya uchunguzi kubaini asili na madhara ya kitu hicho. Wataalamu wameonya kuwa kitu hicho kinaweza kuwa na hatari za mionzi. Serikali imewahakikisha wananchi kuwa uchunguzi unaendelea na usalama wao umezingatiwa. Wananchi wametakiwa kuepuka eneo hilo hadi taarifa zaidi zitolewe. Kwa mujibu wa shirika za anga la Kenya, KSA, kitu hicho kilikuwa kipande cha sehemu ya roketi kilichotengenezwa kwa metali, kilichokuwa na kipenyo cha takriban mita 2.5 na uzito wa kilo 500. KSA ilieleza kuwa kipengele hiki kilipaswa kuungua kabisa au kutua salama katika bahari wakati wa kurudi angani. Lakini kilitua katika eneo hili kwa bahati mbaya. KSA ilithibitisha kuwa tukio hili ni la kipekee na linachunguzwa kwa kufuata sheria za kimataifa za anga. Wataalamu wa KSA walifikia eneo la tukio na kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama na mamlaka za eneo, walilinda eneo hilo na kukusanya mabaki ya kitu hicho kwa uchunguzi zaidi. KSA iliwashukuru wakazi wa kijiji cha Mukuku kwa kutoa taarifa haraka kwa mamlaka na ushirikiano wao katika kuhakikisha usalama wa umma. Wataalamu wa KSA watachambua kitu hicho kutumia mifumo iliyopo, kubaini mmiliki wake, kuwajulisha wananchi hatua zinazofuata na matokeo ya uchunguzi. Kwa kawaida, vitu kama hivi vinapaswa kuungua kabisa au kutua salama katika bahari, lakini tukio hili ni la kipekee na hakuna sababu ya wasiwasi, alisema Meja Alois Were kutoka Jeshi la Ulinzi la Kenya ambaye anahusiana na KSA. Wameanzisha uchunguzi wa kina ili kubaini asili ya kitu hicho cha metali. Nikiripotia Kifagio Media Team.
Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.